Mtaani mara baada ya ushindi wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, wananchi wamejawa na furaha kwelikweli, huku wakimtania mtani wao ambaye yeye alipoteza kwenye mchezo wake dhidi ya Raja Casablanca, ambapo hapa jijini Dodoma shabiki wa Yanga, shabiki huyu ambaye yeye ameamua kula full suit ya njano, anaishauri Simba isajili upya, kwani yeye anaeleza kwamba kwa sasa klabu ya Simba haina timu. Hebu usikie hasa kutoka kwake. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mikanoli Mstaneli Maloda Chinangali tu Chamwino Ikulu.
Chamwino Ikulu hapa Dodoma.
Hapa hapa Chamwino.
Mzee wangu, naona wewe umevaa fulu kabisa, yani wewe ni mwana Yanga kweli kweli, yani naona ni njano na kijani kuanzia kwenye suruali, kwenye tisheti, kwenye kofia.
Mpaka CCM yenyewe.
Hebu niambie pengine sasa, mbona viatu ni vyeusi? Naona chupa hiyo ina nyekundu.
Hapana, hii tu kwa vile hii si amana yangu, viatu vyeusi kwa sawa. Na sina, natafuta labda ya njano nitaipata.
Mpaka saizi bado hujaipata.
Nitaipata tu. Nikiiona nainunua na hela ninazo.
Unatembea na hela kabisa, ukiiona tu
nanunua ya njano.
Unazungumziaje sasa ushindi wenu? Mmempiga Mazembe, mtani yeye amepigwa tatu naye.
Ni heri matatizo madogo madogo Yanga wamalize na kina Feitoto warudi kama kawaida yetu, tukamilishe timu. Ndio ombi langu la mwisho. Fei nani warudi tu wacheze mpira, tuwaombee mema. Next time nani mapambano mengine ya kitaifa akija tushinde tena.
Unazungumziaje sasa mtani yeye juzi alipoteza?
Yeye mtani kapoteza. Kwa nini? Hana wachezaji wenye nani wadogo wale academy walikuwa wadogo sana wale. Wale watu waliocheza nao juzi walikuwa wachezaji wadogo ambao wametoka kwenye academy ya Uarabu. Wale hasa wanashindana Boko nani wazee tupo wale. Washakuwa wazee.
Kwa hiyo mtani shida yake ni wazee.
Wazee wamesha, hakuna mtotaji mtoto pa yote wazee. Mimi tu kumfagilia Simba namfagilia Kapombe na sana sana Kapombe na anacheza mpira sana na huyu Mzambia huyu Chama. Basi ni watatu tu wachezaji naona Simba ndio wanang'aa. Lakini yote timu ya hamna kitu. Wasajili upya. Mo wasajili upya. Yaani hapa mchezaji ni Kapombe, Chama na ile nani Mfiri. Basi ndio anacheza kimpira. Wanacheza kutumia. Wanacheza mpira wa kasi, pasi za kasi, lakini hazina mtazamo wa kisaikolojia ya mpira. Ndio. Ndio Tanzania hatuna saikolojia ya mpira.
Ila wananchi mna furaha sana leo. Yaani mna
furaha sana kwa ushindi wa jana kumpiga Mazembe 3-1, si mchezo. Ni timu kubwa, sio kama hawajui mpira. Experience yao ya kucheza wana idea nzuri ya kucheza. Wanacheza mpira mzuri sana. Hata ile la kwanza waliopatia tu ni kweli tufunga la halali. Maka tupiga tap kati kati ya walinzi wetu tukapigwa. Nikasema hawa jamaa sio mchezo. Hata hivyo tulijitahidi kuzaziti ulinzi. Ndio.
Sasa wewe hebu tuambie maneno mawili ya kumwambia Engineer Hersi Said. Unaona timu yako imepata milioni 33 zile kuchanganya zile za mama 15 na zile za wadau wengine zikajua jumla 33. Neno la kumwambia rais wa timu.
Rais wa timu namwambia heko aongeze spidi na hizo zimetupa motisha kwa wachezaji na ndivyo inavyotaka. Na Mama Samia namshukuru kutupa zile 5 5 3. Mama Samia naye ametufurahisha kimchezo, tunamuunga mkono na tunamfurahia.
Yanga itatoboa kwenye kundi lake? Yanga itatoboa?
Yanga itatoboa. Itatoboa lazima.
Mtani atatoboa?
Amna. Mtani tunamsubiri. Tarehe ngapi hiyo ya mwezi wa 4 tunamsubiri kwa hamu.
Kwenye kundi lake yeye atatoboa?
Amna, hawezi kutoboa, hafiki mbali. Kwa mchezo ule hafiki mbali. Hata sisi kundi lake lina timu kama Casablanca. Hiyo Raja, sijui nini. Amepangiwa vigogo vikubwa vya nani vya timu za Afrika kali, hawezi kutoboa. Zile timu ni kali, zinacheza mpira wa kileo.
Kwa hiyo ushauri wako wewe kwa mtani ni nini sasa?
Nashangaa hawa wazungu wana coach mpira. Kwani wasikochi mpira mifumo ya kwao, wana coach mifumo ya kwetu tu ya michezo ya kawaida. Wazungu wanakuja, walete mfumo wa kizungu. Kwa hivyo Robert sijui nani Robertino wa Simba hana mpira wa nani.
Hajabadilisha mpira Simba. Aliyoacha mpira nani yule nani mwenye kazi nani walikuwa namuita ile kocha wa Simba yule wa mwanzo yule. Kichere ndio bado Simba ile ile inacheza mpira ule ule.
Nani unasema?
Yule kocha Kishebe.
Uchebe.
Mchebe ndio Simba aliinua mpaka leo, ndio system yake iko pale pale. Haijabadilika, hajaongezeka. Angekuwa hapa Nshebe ingekuwa balaa Simba, ingekuwa nzuri.
Kuna washauri wamrudishe Uchebe?
Kama inawezekana wamrudishe au amtafute zaidi ya Uchebe. Wanamleta oh professional sijui nini, hamna kitu. Wanamfukuza siku hiyo hiyo. Sisi huyu bwana tumemng'ang'ania. Anatufaa. Ingaje mabadiliko sio makubwa sana na Simba na Yanga, lakini anatufaa.
Basi kila la heri mzee wangu.
Asante, asante mtangazaji, asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunijulia hali na ushindi wangu wa jana.
Asante, kila la heri.